Karibu sana mwanamichezo mwenzangu katika dimba la Bongo Max TV. Jina langu naitwa Dennis Nono. Leo nimekuletea habari kubwa sana ambayo imeweza kutikisa jiji la Dar es Salaam. Taarifa ya Feisal Salum kujiunga na Azam FC. Inasemekana kwamba matajiri wa Azam FC wametia mzigo wa milioni 396 kwa kandarasi ya miaka 3 kumsajili mchezaji kutoka Yanga, mchezaji wa moto kweli kweli na kapteni, kwa mkataba wa miaka 3. Mshahara wa mwezi wa Feisal utakuwa ni milioni 16. Feisal amejiunga na Azam akiwa ni mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba wake na Yanga ambao ulisalia, ambao ulikuwa unatamatika mwaka 2024. Kwa mujibu wa mwanahabari nguli Shaffih Dauda, Feitoto amejiunga na Azam akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungo kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha kiasi cha shilingi milioni 112 kama fedha iliyotumika kama signing fee na mishahara ya miezi 3. Hapo jana Feitoto alikamilisha yote hayo na sasa Feisal ni mchezaji wa Azam FC. Hii ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Yanga pamoja na timu kwa ujumla, kwani Feisal ni mchezaji ambaye ni tegemeo sana kwenye kikosi hicho. Jambo hilo limemgusa sana aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga ambaye mkataba wake ulimalizika, ndugu Hassan Bumbuli, ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa majonzi mazito akisema kwamba Zanzibar finest, I wish this could be just a nightmare. Never want to wake up and see you leaving. Akaweka kopa la njano na kijani, akaandika I say, anyway, whatever the case is, I am wishing you success on your new life. It's never been happy to see you going, but believe once mwananchi, always mwananchi. Akaendelea kwa kuandika Zanzibar finest, natamani iwe ndoto tu, kamwe sitaki kuamka na kukuona ukituacha aisee. Vyovyote iwavyo, nakutakia mafanikio kwenye maisha yako mapya. Haifurahishi kabisa kukuona ukiondoka, lakini naamini ukishakuwa mwananchi utaendelea kuwa mwananchi. Hii ni tafsiri ya maneno yake ya Kiingereza alikuwa ameandika hapo mwanzo. Huyo ni aliyekuwa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Wananchi, mmeipokeaje taarifa hiyo ya Feisal Salum kujiunga na Azam FC? Naomba niachie kwenye comment hapo chini. Jina langu naitwa Dennis Nono. Hakikisha umesubscribe kwenye hii channel ya Bongo Max TV ili usipitwe na habari zote ambazo zitakapojiri zitakufikia kwa wakati.